Tunawajali. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, mimi mbele yako ninasimama kwa shukuru wamama, wajumbe, kila mmoja, katibu na mwenyekiti wake na kamati yote ya utekelezaji kwa ujumla, mlitupa kura zenu za kutosha. Naomba Mungu awabariki kwa sababu sisi tunajua na tunaamini kwamba kwenye kata zote zile 27 kura zote zimetuangukia. Kwa hiyo pokeeni shukurani zetu. Nashukuruni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Mmetukopesha na wale lile mlilotufanyia sisi, watoto wenu, wajukuu nao wakafanyiwe kama mlivyotufanyia. Hivyo Mungu awabariki kwa kweli, tunasema kutoka moyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, najua mwenyekiti wetu wa wilaya alisahau kidogo, hata madiwani tuliweka kitu kidogo mkono kwa ajili ya baraza hili. Najua utakuwa ulisahau kidogo. Ndiyo Mheshimiwa Mwenyekiti. Oye.
Madiwani wana asilimia 10 kila mwezi, kwa hiyo wana mchango mkubwa sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hatukuwasahau, tuliwathamini, tunawajua, tulijua kabisa kwamba mtakuja, na sisi walivyotuambia kwamba tunahitaji maji hatujawa na uzito. Kama kawaida yetu, tunawapenda kama vile mnavyotupenda, nasi bado tunawajali na kuwathamini. Sisi ni zao lenu, lakini hatimaye Mungu amenijalia tukaungana madiwani, nikagombea umakamu wa viti maalum. Nilivyogombea umakamu wa halmashauri, nilivyogombea halmashauri kweli nilishinda, na madiwani wangu wote hawa wanawake ambao mmetuchagua tukakanyaga mabega yenu, hatimaye leo mimi ni zao lenu, na Mungu awabariki kila mmoja. Shukurani zetu ziende kwenu, kwa sababu kama sio nyie leo sisi sio madiwani na mimi leo sio makamu mwenyekiti wa halmashauri. Tumepambana kina mama katika kipindi hiki, mikopo tumetoa takriban mikopo ya shilingi milioni 5, milioni 55 na milioni 559 na pointi zimeenda kule kwenye kata, na tunatamani mara nyingi sana kina mama mfanye na nyie mambo, mjiunge watano watano, tengenezeni na nyie vikundi vyenu vya watu watano, hamtashindwa, ili iwe shukrani kwetu kwenu kwamba hamjataabika mkaliwa na baridi bure kwa ajili yetu. Kwa maana hiyo mfanye juhudi. Mama Samia anapambana ili asilimia zile zitoke kwa wakati na zinakuja. Je, itakuwaje na nyie hampati? Je, lawama itakuwa kwetu? Itakuwa kwenu endapo na nyie hamtasimama. Mna mambo mengi mnayoyafanya, jitahidini sana mfanye vizuri ili muweze kunufaika na mikopo hiyo, na Mungu aendelee kuweka mkono ili mtoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Nashukuru sana mama zangu kwa sababu mmenisikiliza vizuri. Sijajua kama mmefurahia sana, maana mjanipigia makofi. Ninasikia kweli furaha hakika, wakati mwingine nasikia machozi, lakini nikiwatazama unaweza kufikiri kwamba ni nini tunaweza tukawafanyia wamama hawa. Hiyo shukrani, lakini sisi hatuna, lakini tunawaombea kwa Mungu. Mungu awabariki mwingiapo na mtokapo, shughuli zenu zikabarikiwe zote. Asanteni kwa siku ya leo, nashukuru sana. Mungu awabariki sana sana. Tuendelee kumwombea rais wetu Mama Samia aendelee kufanya vitu vizuri kwa ajili yetu, tuendelee kufurahi na tuendelee kuleta nuru na kicheko katika halmashauri zetu, halmashauri ya kwetu na katika kata zetu. Naomba kila mmoja achangamke. Tukikutana mwezi wa 4 tayari na nyie mko kwenye mikopo. Kwa hiyo tunawatakia mema, tunataka mfanye vitu ambavyo Kesho kutwa tukikutana tunapeana mikono ya pongezi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mapinduzi.